Mali za
Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mungu aliyetuwezesha kumaliza mwaka 2020. Ulikuwa na mambo mengi. Zingine zilikuwa changamoto na mengine yalikuwa ni mafanikio. Ukianzia kwenye changamoto kubwa ambalo hatutalisahau ni dhoruba hiyo tuliyoipata ya gonjwa la corona ambalo lilianza mwezi Machi. Lakini mafanikio makubwa sana ni jinsi Mungu alivyotendea muujiza wa aina yake dunia nzima, na hususan kupitia imani jabali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye alikuwa rais wa kwanza kujitokeza duniani na kusema tutamtegemea Mungu na korona itaondoka. Na kwa hakika kwa kufanya hivyo imetupa Watanzania wengi matumaini makubwa sana. Kwa mantiki hiyo, nichukue pia fursa hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya rais wetu, lakini pia kumshukuru mwenyewe rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu imani yake ile na uamuzi wake ule na mwongozo wake ule, hata sisi katika sekta ya mifugo tumeimarika sana. Na namtakia sana rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwaka mpya mwema, makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na baraza lote la mawaziri. Lakini kwa vyovyote vile, amani yote huwa inaanzia pia nyumbani. Kwa muktadha huo, ni shukuru sana familia yangu na ndugu zangu. Nimshukuru sana mke wangu mpenzi Devota Elisante Gabriel pamoja na watoto wetu watatu Loitishib, Neema na Nembris, bila kusahau pia wazazi wangu, mama yangu Netobuaki Gabriel Lengutai Molel, lakini pia dada zangu na kaka yangu Dr. Israel Gabriel Maasa, askofu, na ndugu wengine. Kwa kweli nisingeweza kuwataja wote, lakini wafahamu tu kwamba natambua mchango wao katika mafanikio yangu pia katika kutumikia taifa kwa mwaka 2020. Niwaombe kwamba hata katika mwaka 2021 tuendelee kuombeana, kwa sababu ni mwaka ambao tungependa tuendelee kuchapa kazi zaidi kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Kwa hakika sisi katika sekta ya mifugo tumeona pia jinsi mabadiliko mengi yalivyotokea, sio tu katika mwaka 2020, lakini ukiangalia kipindi cha mwaka 2015 mpaka 2020, hata mchango wa sekta katika pato la taifa kumekuwa na mabadiliko makubwa sana, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 2015 sekta hii hasa ya mifugo peke yake iliweza kuchangia bilioni 14.5, lakini kufikia Juni mwaka 2020 kumekuwa na ongezeko kubwa na mchango wa sekta katika pato la taifa imefikia bilioni 44.85. Ni ongezeko la zaidi ya asilimia 213.66. Haya yote yamekuwa ni mafanikio ambayo yamejidhihirisha pia katika mwaka 2020 kutokana na mchango mkubwa sana wa ninyi wadau wa sekta ya mifugo. Nianze kuwashukuru sana sana watumishi wa sekta ya mifugo kwa jinsi ambavyo wamejituma usiku na mchana kuhakikisha kwamba pia mwaka huu wa 2020 tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tumefanikiwa kukusanya malengo yote ambayo tulikuwa tumepewa kwa zaidi ya asilimia 90. Tumefanikiwa kudhibiti magonjwa mengi ya mifugo. Tumefanikiwa kuanzisha mashamba darasa. Tumefanikiwa kudhibiti matumizi ya hovyo ya madawa, na kwa hakika tumeona mabadiliko hata ya kifikra. Lakini kubwa lingine ni mafanikio pia kupunguza migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Niwashukuru sana wafugaji kwa jinsi ambavyo fikra zao sasa zimezidi kubadilika na kuelewa kwamba kwa vyovyote vile hakuna mfugaji bila mkulima na hakuna mkulima bila mfugaji, na hata wahifadhi nao tunawahitaji kwa ajili ya fedha za kigeni. Niwashukuru sana waandishi wa habari wa aina zote waliokuwa wanaandika kwenye magazeti, waliokuwa wanatoa kwenye television, waliokuwa wanatoa kwenye redio, kwenye mitandao ya kijamii, hata wasanii waliokuwa wanatutangaza. Kwa kweli mwaka wa 2020 umekuwa ni wa aina yake kwetu, na kwa hakika tunaona mafanikio makubwa. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa msukumo wa ajabu wa aina yake. Alipokuwa anazindua bunge jipya la 12, aliongea maneno mazito ya kusema kwamba, na nukuu, asingependa kuona wafugaji wanateseka na mifugo yao.
Hayo ni maneno mazito, na sisi katika sekta ya mifugo tunathamini maneno hayo, tunathamini kauli yake, tunathamini mwenendo wake na tunamtambua kama mfugaji namba moja. Nasi tunamwahidi kwa niaba ya watendaji wote kwamba tutatembea katika kauli yake hiyo kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Mategemeo yetu mwaka 2021, kwa hakika tunaomba Mungu atusaidie uwe ni mwaka wa sekta hii ya mifugo kung'ara zaidi, tupate uwezo wa kuzalisha nyama nyingi zaidi, maziwa mengi zaidi, lakini vile vile tuweze kuwa na ngozi bora kwa ajili ya mahitaji ya viwanda vyetu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba katika rasilimali zote hizi ambazo tunazo, tutahakikisha kwamba tunaongeza thamani na tuzidi kutoa mchango mkubwa katika pato la taifa. Haya yote yanawezekana kwa sababu tumejipanga pamoja na mawaziri wapya tuliowapata, Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki na naibu waziri Gekul Pauline Philipo, ili tuhakikishe kwamba tunaunganisha nguvu zetu kuhakikisha kwamba malengo yale ambayo tumejiwekea tunatekeleza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wa Tanzania wote, Mungu ibariki sekta ya mifugo, na zaidi Mungu mbariki rais wetu mpendwa na serikali yote, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Pongezi kwa wizara ya